Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abad, alhamdulillahi rabbil alamin. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufika mpaka kwa siku ya leo. Hapa leo tunazungumzia utawala ambao ulikuwepo wa Busaidi ambao ulianza Omani na ukatapakaa mpaka East Africa. History ni kubwa sana, lakini tunazungumza leo mambo yalikuwa muhimu kwa short. Hapa tunazungumzia kama kuadhimisha, kuna stempu ambayo ilikuwa ya Zanzibar ilifanywa 1744 na 1944, ni karibu hizo miaka mingapi? 200. Hii picha stempu inaashiria kwamba ilikuwa na 50 cents wakati huo, na ina ujumbe unaosema Albusaidi 1744 1944. Hii inaonyesha kuwa stempu hii ilitolewa kuadhimisha miaka 200 ya utawala wa ukoo wa Albusaidi. Historia yake kwa ufupi ya ukoo wa Albusaidi ilianza utawala Omani mwaka 1744 kupitia kwa kiongozi wao Ahmed bin Said. Baadaye ukoo huo uliongeza nguvu zao hadi Afrika Mashariki, hasa Zanzibar katika karne ya 19. Sultan maarufu Said bin Sultan. Lakini hapa kabla ya Sultani, Said Sultani ni mfalme ambaye aliyokwenda vile vile Zanzibar na historia yake ilikuwa Maportuguese wao wametawala East Africa, wakafanya dhuluma nyingi sana ambayo katika East Africa, Tanganyika, Zanzibar, Kenya, kote huko walifanya mambo chungu zima. Watu wakafanya majahazi na wakaja zao Omani kuja kuomba msaada, kwa sababu Portuguese aliondolewa huko Omani, walipigwa wakaondolewa moja kwa moja, wakajua kwamba Omani ndio moto Portuguese, bora tu wakapata msaada kwao. Ndio kawa history, Said Sultani akenda Zanzibar na baadaye akahamisha makao makuu yake Muscat yakapeleka Zanzibar, katika visiwa hicho muhimu cha biashara duniani kwa wakati huo. Zanzibar ilikuwa kisiwa muhimu sana wakati huo. Zanzibar ikawa kitovu cha biashara na karafuu, pembe za ndovu na biashara nyingine mbalimbali za baharini. Hii hapa inaonyesha vile vile kwamba wafalme hawa hakukaa hivi hivi, bali walifanya mambo chungu zima ya kibiashara. Wakaifanya Zanzibar vile vile mambo ya biashara, wakaongeza, wakaenda kachukua sehemu za Indonesia mambo ya karafuu, mbegu za karafuu, minazi, wakaja kuestablish Zanzibar na ikawa moja katika zao kubwa maarufu duniani na economy kubwa sana Zanzibar ikawa karafuu, na alikuwa maarufu miaka hiyo. Kwa hivyo wakati huo ndo kwa kitovu cha biashara chini ya utawala wa Albusaidi. Zanzibar ikawa kitovu kubwa sana karafuu, pembe, ndovu na biashara nyingine za baharini. Iliunganishwa sana na tamaduni za Kiarabu, Kiafrika, Kihindi, Kiajemi, sehemu za Comorian, mambo mbalimbali ya kisiasa, watu walichanganyika pamoja hawa wakafanya Zanzibar kuwa Zanzibar kitu kimoja. Kuhusu hii tunazungumzia hii ni kuhusu hii stempu. Kuhusu stempu yenyewe, stempu hii ya mwaka 1944 iliadhimisha miaka 200 ya utawala wa Albusaidi ulioanza 1744 1944, na inaonyesha ramani ndogo katika stempu, inaonyesha ramani ndogo ya Omani na njia bahari kuelekea Zanzibar katika hii stempu. Picha ya jahazi inaonyesha umuhimu wa biashara ya bahari kati ya Oman na Afrika Mashariki, maana ya kihistoria. Wakati huo biashara kubwa zilikuwa zikienda kwa through majahazi. Kwa hivyo katika stempu imetiwa stika yake jahazi kuonyesha ndo ilikuwa chombo kikubwa sana cha biashara dunia nzima wakati huo. Stempu hii si tu chombo cha posta, bali ni kumbukumbu ya uhusiano wa kihistoria kati ya Omani na Zanzibar. Nguvu ya bahari ya Hindi, enzi ya masultani ya Kiarabu katika Afrika Mashariki. Hii stempu inaonyesha namna gani ulikuwa uhusiano kati ya Omani na Zanzibar kibiashara na mambo chungu zima.
Wasomi wanasema huwezi kuzungumza history ya Zanzibar bila kuzungumza history ya Omani, na huwezi kuzungumza history ya Omani bila kuzungumza Zanzibar, kwa sababu nchi hizi zimechanganyika pamoja kwa muda wa miaka mingi sana kibiashara, utamaduni zimeingiliana, watu wameoana pamoja, mambo chungu zimepatikana. Kwa hivyo hii ilikuwa kuadhimisha hii stamp ambayo ilitimia miaka 200 wakati huo 1944. Inaonyesha uthibitisho kamili kwamba wa utawala ulikopo Zanzibar Omani, na vile vile biashara za utumwa vile vile kuchukulia walitubutiwa Waomani ndio wamefanya peke yao, lakini uongo wao ndio wameondoa, walikuwa wanakuja na machukuzi, biashara ya utumwa waliofanya machukuzi, na wazungu wengine wa Omani wakenda wakawatoa Portuguese. Na katika 1870, 1872 Said Barghash akafunga soko la utumwa. Kabla Said Sultani alifunga soko la utumwa, lakini Waingereza wakakataa, wakanafanya biashara, biashara ziendelea, lakini Said Barghash yeye ndo akaja kufunga soko la utumwa. Hiyo ndio ilikuwa short story ya Zanzibar. Shukran, jazakallah khair.